Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Klabu ya Simba wamekuja na mtindo mpya mchakato mzima wa usajili wachezaji ambao wale watakaowanasa watawekwa hadharani baada ya kusaini mkataba. Sambamba na hilo, wekundu hawa Msimbazi wametamba kuto kucheza kamari katika hilo, wakifahamu wana kibarua kizito msimu ujao katika michuano ya kimataifa, timu nyingi zikiwakamia na kuweza kuwatazama zaidi wao kutokana na ushindani mkubwa walioonyesha kunako msimu uliopita. Msimu huu Simba imejenga heshima kubwa baada ya kufikia hatua ya robo finali ligi ya mabingwa Afrika, ikizitoa nishai timu kubwa kama Al Ahly Misri ya Misri, Nkana the Red Devils ya Zambia, Jais Saouri Algeria na nyinginezo nyingi. Ni kutokana na hali hiyo, ni wazi msimu ujao michuano hiyo mikubwa kabisa ngazi ya club, Simba itakuwa ikiwania ama ikikamiwa mno na timu zingine mbalimbali. Kwa kufahamu hilo, uongozi wa Simba umepanga kufanya usajili wa nguvu ili kuenda na kikosi cha ushindani hasa kitakachofanya mambo makubwa zaidi ya msimu huu. Akizungumza na Dream Online TV, miongoni mwa viongozi ambaye hakupenda jina lake kuwekwa wazi ama bayana, aliyotaka wapenzi wa timu hiyo kutokutishwa na kasi Young Dar es Salaam Africans katika usajili, kwani wao wamejipanga vilivyo. Kuna wapenzi wetu wa mashabiki wanatishika na kasi ya Yanga, wao wanasajili kwa pupa na kwa kuwa fedha walizochangisha zinawalevya. Hata hivyo, wachezaji wanaowaleta ni wale wale wa mafungu. Hii ni kauli nzito kweli kweli. Sisi tumejipanga, hakuna wachezaji wa kubahatisha. Atakayepewa mkataba na timu yetu ya Simba, alisikika mchezaji amesaini mkataba Simba, jua hiyo ni mashine kweli kweli na asiye hatubahatishi. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Simba Clatous Magori amesema kuwa matarajio yao ni makubwa kuelekea michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao, wakijipanga kufikia mbali zaidi ya msimu huu. Katika michuano iliyopita ligi ya mabingwa Afrika, mikakati wetu ulikuwa ni kufikia hatua ya makundi. Kwa bahati nzuri tukavuka na kufikia hatua ya robo finali. Sasa msimu ujao ni wazi tunapaswa kuvuka hapo kufika hatua ya nusu finali, hata kutoa ubingwa. Hilo linawezekana, ndio maana tumejipanga upya kusajili wachezaji wazuri zaidi watakaoshiriki na tulio nao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaona ni kwa namna gani tunaweza kufanya. Amesema kabla ya kuanza fujo zao katika soko la usajili, wachezaji wao wa kigeni wamekuwa wakimalizana na nyota wao waliopo kikosini kwa wale wanaohitaji kuongeza mikataba kabla ya kugeukia kwingineko. Mafanikio ya Simba msimu huu yaliyotokana na usajili wa nguvu uliofanywa wa kuhusisha nyota kadhaa wakiwemo Meddie Kagere wa Gor Mahia ya Kenya, Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka kutoka Zambia, Pascal Sejiwa wa Ivory Coast, Zana Coulibaly Ivory Coast, James Kotei, Nicholas Gyan, Asante Kwasi kutoka Ghana, pamoja na Emmanuel Ano Lioko kutoka Uganda na wengine wengi wazao ambao wamefanya vizuri akiwemo John Raphael Bocco, Jonas Gerard Mkude miongoni mwa kipenzi cha wanasimba wengi ambao amekuwa na uwezo mkubwa haswa, lakini hajachaguliwa kuelekea katika timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars iliyoelekea kule Misri katika michuano ya AFCON. Lakini pia wachezaji wengine mbalimbali wakiwemo beki Shabalala ambao amekuwa na uwezo mkubwa hasa katika timu hiyo na James Kotei ambaye nimemtaja kunako wachezaji wa kimataifa ama kulipwa kutoka hapa nchini Tanzania, ukiwa anaonyesha uwezo mkubwa kunako klabu ya Simba Sports Club chini ya uhamasishaji. Siwezi acha kumtaja Haji Sunday Manara, ofisa habari wa Simba Sports Club. Karibu wakati mwingine tena, panapo majaliwa na uhai, uweze kutazama taarifa zingine ambazo leo kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka ni sehemu moja tu ambapo unaweza ukapokea taarifa zote hizi bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Asante na nikutakie wakati ulio mwema utazamaji wa taarifa zetu zote mbalimbali. Asante na uwe na wakati ulio mwema. Mimi naitwa Kevin Novati.